Mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady inaonekana kabisa kwamba bado anasumbuliwa na ile skendo ya kwamba watu wengi wanaonekana kumshadadia na kumwambia kwamba zile mali zote ambazo anazo, ama nyumba ya kifahari, lakini pia gari nyingi tu za kifahari, at the same time kile chuo na pesa zote ambazo anazimiliki. Watu wengi hapo awali walionekana kumshadadia na kumwambia kwamba Zarina Hassan kwamba zile mali zote ambazo anazo sio zake, bali kaweza kuzilisi kutoka kwa mumewe ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, namwongelea Ivan Zedoni Ivan Semwanga, au sio? Sasa hivi karibuni niliweza kukusanua story hapa kwamba mwanadada Zarina Hassan ikaweza kutoka South Africa na ameelekea nchini Uganda. Kule alikuwa ameenda kwa ajili ya kikao ambacho kilikuwa kimeandaliwa na ukoo wa Ivan Semwanga ili kuja kumlisisha yule mtoto wao wa kwanza kabisa, mtoto wa Zarina Hassan pamoja na Ivan, yule mtoto wao wa kwanza ambaye ni Pinto, au sio? Ukoo wa Ivan ulikuwa umekaa ili kuja kumrisisha mali zote ambazo babake aliweza kuziacha. Tuweze kuona magari ya kifahari, lakini pia nyumba za kifahari zote hizo pamoja na chuo Ivan Semwanga aliweza kuziacha. Kwa hiyo kipindi hicho chote zile mali zilikuwa chini ya uangalizi wa Zarina Hassan Zari the Boss Lady, kwa sababu yule mtoto Pinto alikuwa bado hajafikisha umri wa miaka 18, lakini kwa sasa hivi kafikisha umri wa miaka 18, hivyo ukoo umeamua kumlisisha mali zote ambazo babake aliweza kuziacha, au sio? Sasa kuanzia hapo, manake kuna maneno ambayo yalionekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zarina Hassan asivi nyodo zote, malingo yote yataishia mfukoni, kwa sababu zile mali si tena ziko tena chini ya uangalizi wake, bali ziko chini ya uangalizi wa mtoto wake. Wengine wakapinga hiyo kauli na kusema kwamba hapana bwana, kutokana na malezi ambayo mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady alikuwa akiwalea wale watoto wake, alikuwa akiishi nao kwa amani, wote alikuwa akiwapenda. Design kama tule Pinto hatoweza kuziendesha zile mali, bali atamwachia mama yake ili aweze kusimamia, kwa sababu mtoto ni mtoto tu kwa mama, au sio? Ya, na mtoto akiambiwa kwamba mtoto wangu nataka hiki, mama akisema, mzazi akisema, design kama hauwezi kukataa, kutokana na kwamba mlikuwa mnaishi vyema, mlikuwa mnaishi fresh. Kwa hiyo watu wakasema kwamba zile mali bado tu ziko kwa Zari, hata kama anazo Pinto, lakini zile mali bado anazisimamia Zari the Boss Lady, au sio? Sasa hili swala la kwamba mwanadada Zarina Hassan zile mali kaweza kuzirisi kutoka kwa mumewe, design kama hilo swala lilikuwa linamuumiza Zarina Hassan. Unajua pale ambapo wewe una imani kabisa kwamba zile mali zote umezitafuta kutoka mwanzo kabisa wewe ukiwa na mumewe, alafu mwisho wa siku watu tu wanakuja from nowhere tu, watu ambao hawajui historia yenu, watu ambao hawajui maisha yenu mlianzia wapi, wanakuja kusema kwamba Zarina Hassan hana mchango wote kwenye zile mali, lazima hicho kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Hapo mwanzo aliweza kuposti tu ujumbe fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo lilikuwa ni gazeti kutoka huko Uganda ambalo lenyewe liliweza kumshadadia na kumwambia kwamba Zarina Hassan zile mali sio zake, bali zile mali ikaweza kuzirithi kutoka kwa mumewe. Zarina Hassan aliweza kujibu kwamba hapana, wanachosema katika hilo gazeti sio cha ukweli, wanatakiwa wafanye kwanza research alafu then wapate evidence alafu waandike habari, kuliko kuandika habari ambazo zinapotosha umma kwamba Zarina Hassan kwenye zile mali ambazo anazo yeye hana mchango wote, bali kaweza kuzirisi kutoka kwa mumewe. Ni kitu ambacho Zarina Hassan alionekana kuumia sana, au sio? Na kuweza kusema kwamba inabidi hilo gazeti lile linafanya kwanza research alafu then lina come up with evidence kuhusiana na habari ambayo inakuwa inatoa. Sasa leo kaweza kuposti tena ujumbe kwenye Insta story yake kuongelea hilo hilo swala la kwamba hizo mali ambazo mwanadada Zarina Hassan anamiliki sio zake, bali kaweza kuzilisi kutoka kwa mumewe Ivan Semwanga. Unaona hilo swali linaonekana kwamba Zarina Hassan design kama linamuumiza sana. Ameweza kuposti ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni Insta story ambako alikuwa ameposti kwanza picha ambayo ni ya TBT, maana yake ni ya zamani kidogo, au sio? Ya, tunamwona Zarina Hassan hapo kipindi huko kabinti kadogo kabisa, kabinti fulani vya amazing, sura yake ni ile ile, au sio? Zarina Hassan habadiliki. Kwa hata wale ambao walikuwa wanasema kwamba Zarina Hassan maybe anatumia mikorogo, ile rangi yake sio yenyewe na nini na vitu kama vile, lakini ukimwangalia hapo ni zamani hapo, inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ni mweupe, kwa hiyo weupe wake ni natural, lakini pia rangi yake iko vizuri. At the same time tunamuona hapo Zarina Hassan alikuwa bado na kasura kake kadogo kabisa, au sio? At the same time tumemwona hapa Ivan Semwanga naye kipindi upo kijana, au sio? Ya, ilikuwa ni zamani kama nilivyokuambia. Sasa pale chini akaja akaandika kwamba when they call it inheritance, I say we started from the bottom. You all know us after 2010, not before. Get your fact right. We hustled all the way up. Go get you some inheritance too. It should be easy, right?
Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka, akaweka hashtag TBT, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba nyie wote mmetufahamu kuanzia mwaka 2010, lakini sio hapo kabla. Kwa kama mnaamini kwamba hizi mali zote nimerithi kutoka kwa Ivan, sio kweli, kwa sababu nimehangaika naye kuanzia sehemu ambayo tulikuwa hatuna kabisa mpaka sehemu ambayo tumepata. Na kama unahisi kwamba labda kurithi mali ni kitu rahisi, basi nenda nao ukarithi, kwa sababu inawezekana, au sio? Ya Zarina Hassan ni mwanadada fulani hivi ambaye kwa sasa hivi anapiga vijembe kweli kweli. Yaani ukienda kwa vijembe na yeye anashuka nawe kwa vijembe. Kwa hiyo amedai kwamba kama unahisi labda kurithi mali ni kitu rahisi tu, hebu nenda nao ukarithi, au sio? Sio tu kusema kwamba Zarina Hassan umerithi mali, Zarina Hassan nini mali, na wewe kama unahisi kwamba swala zima la kurithi ni kitu rahisi, nenda ukarithi na wewe, au sio? Ndio kitu ambacho Zarina Hassan Zari the Boss Lady leo ameweza kutusanua sisi mashabiki wake kupitia Insta story yake kuhusiana na ile skendo ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba zile mali ambazo anazo design kama kuweza kuzirithi kutoka kwa Ivan Semwanga, au sio? Ya, ndio kitu ambacho Zarina Hassan kaweza kukiongea leo. Kwa hiyo anawapa tu ukweli, ni kitu ambacho kaweza kuongea ukweli kwamba Ivan Semwanga walihangaika naye kuanzia awali, kuanzia kipindi hana kitu mpaka leo kapata kitu, au sio? Ndio ujumbe ambao Zarina Hassan leo kaweza kutuachia kwenye ukurasa wake wa Instagram. E bwana, unasemaje kuhusiana hiki kitu ambacho Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameweza kukiongea? Wewe unahisi kwamba Zarina Hassan yupo sahihi kabisa au unahisi nini ambacho kiko nyuma pazia, au sio? Shusha komenti yako hapo chini, mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Son